Kwingineko, Wizara ya Afya inasisitiza kuwa haitamlazimisha mtu yeyote kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 licha ya wizara hiyo kusema kuwa hakuna mtu ambaye atapokea huduma zozote kutoka kwa serikali kuanzia tarehe 21 mwezi huu iwapo hajachanjwa. Haya yanajiri wakati ambapo leo kumepokewa shehena kubwa zaidi ya dozi milioni 4.6 za chanjo za COVID-19 AstraZeneca na Johnson and Johnson kutoka serikali za Argentina na Ujerumani.
Ndiyo shehena ya kwanza ya kiasi chake kuwasili humu nchini tangu shughuli ya kuwapa Wakenya chanjo dhidi ya COVID-19 kuanza. Dozi zilizowasili zikiwa ni milioni 4.6, ambapo 400,000 ni chanjo ya AstraZeneca kutoka serikali ya Argentina na dozi milioni 4.3 za chanjo ya Johnson and Johnson kutoka serikali ya Ujerumani.
No one is safe until everyone is safe. And that's why we regard it as our responsibility to contribute and to help our partners worldwide.
And in the course of the week, we shall also be receiving some 1.2 million doses again of Johnson & Johnson from the United States of America.
Dozi hizo zimewasili nchini wakati ambapo Kenya ilikuwa imetangaza kuisha kwa dozi za Johnson and Johnson. Dozi hizo pamoja na AstraZeneca zikitarajiwa kushuhudia Wakenya wengi kuchanjwa kabla ya tarehe 21 mwezi Disemba, ambapo huduma za serikali zitatolewa tu kwa wale ambao wamechanjwa kikamilifu.
Let's not be the usual thing of waiting until the last minute for you to start rushing for your vaccine. We have set that deadline very clearly and a long time ago to say that if you want to get on the train, if you want to go to a restaurant, if you want to go to a government office, if you want to get onto a plane, if you want to leave Kenya, you will have to be vaccinated.
Kwa wale ambao huenda hawataki chanjo hiyo,
We are not forcing any Kenyan to be vaccinated. It is not mandatory vaccination. If you don't want to be vaccinated, that's fine with us. So you'll be free to operate in a manner that you can. I'm sure you'll be quite creative in doing so, but we cannot risk other Kenyans because of the fact that one or two people do not wish to be vaccinated.
Ni Wakenya milioni 2.9 ambao wamechanjwa kikamilifu, wengine milioni 4.6 wakiwa wamepokea dozi ya kwanza ya chanjo ya COVID-19. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.